Baada ya Marekani kufanya mashambulizi makubwa usiku wa kuamkia leo katika eneo la visiwa vya Hormuz, Irani nao wamejibu kwa mashambulizi mazito yaliyotikisa eneo hilo, huku wakituma ujumbe mkali kwa maadui zao wakisema, Ghuba ya Uajemi ni kaburi lenu, ndege ya angani watapaa kwa makundi kuwasambaratisha. Katika mashambulizi hayo, Iran wameonekana kubandika picha za makamanda wao waliouawa akiwemo Mohamed Reza Tamdanfar, Abdul Rahman Zangeneh pamoja na Hamid Muhammad kwenye baadhi ya makombora iliyorushwa kuelekea maeneo ya maadui. Mbali na hilo, Iran pia wametoa heshima maalum kwa wanafunzi wa Minab pamoja na raia wengine waliopoteza maisha katika mashambulizi yaliyopita, wakisisitiza kuwa damu yao haitopotea bure. Mvutano huo unaendelea kuongeza taharuki kubwa katika eneo la Ghuba ya Uajemi, huku dunia ikiendelea kufuatilia hatma ya mzozo huo unaozidi kuchukua sura mpya kila saa. Na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo baada ya vita kutulia kwa siku kadhaa kwa kile kilichodaiwa maridhiano. Sasa je, hali itakuwaje hivi sasa? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.